Mahakama Tanzania, tunakwenda kidigitali. Sasa mambo ni fresh, ni fresh, ni fresh. Chap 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 chap. Ni kweli mahakama mtandao imerahisisha huduma. Mahakama Tanzania.
Naam, habari Mtanzania, karibu katika mfululizo wa vipindi maalum vya maadhimisho ya wiki ya sheria nchini kuelekea siku ya sheria nchini Februari mosi mwaka 2024. Maadhimisho haya yanafanyika kwenye viwanja vya Nyerere Square Dodoma. Hii ni makao makuu ya nchi, na katika maadhimisho haya leo ikiwa ni siku ya tatu, tutajikita zaidi kutembelea katika idara muhimu mbili, hasa katika ule mpango mkakati wa maboresho ya mahakama ya Tanzania ule wa miaka mitano wa awali, lakini awamu ya pili. Kwa hiyo tutakuwa katika idara ya usimamizi wa mashauri, lakini tutaangalia pia katika mfumo wa teknolojia ya habari na mawasiliano, mfumo wa TEHAMA. Je, unafanyaje kazi katika mpango mkakati wa maboresho ya mahakama ya Tanzania? Mimi ni Godfrey Kusolwa, Ndalini Media, popote tunakufikia. Hem, twende tuone. Kumbuka tupo katika maadhimisho ya wiki ya sheria nchini. Mwenyeji wangu hapa ni Moses Ndelwa, huyu ni mkurugenzi msaidizi ndani ya idara hii. Kwanza kiukweli nianze kumpongeza Mheshimiwa Ndelwa kwa mpango mkakati wa miaka 5 unaoendelea, unaleta matokeo na tija kubwa ya utendaji wa mahakama ya Tanzania. Kwanza hongereni Ndelwa.
Asante sana, nashukuru sana.
Hali ikoje sasa tathmini tu kwenye maadhimisho haya?
Hali ni nzuri kama nyewe mlivyojionea, wananchi wamekuwa wakijitokeza na sisi kama watoa maonyesho tumejiandaa vyema, mabanda yanapendeza, yako kamili. Tunawahi kutoa huduma. Sisi tuko tayari kuwapokea wananchi na kuwaelimisha na kuwapa majibu ya maswali yote ambayo walikuwa wanajiuliza kuhusiana na masuala ya haki.
Kwenye mashauri, nini ambacho Mtanzania anayetufuatilia anapaswa kufahamu katika maadhimisho haya?
Katika mashauri, mwananchi anatakiwa afahamu taratibu zote za uendeshaji wa mashauri tangu shauri linafunguliwa mpaka shauri pale utekelezaji unapokuwa unakamilika. Kwa hiyo hapa ndio mahali penyewe, mahali husika kabisa ambapo tunatoa elimu hiyo ya taratibu za kufungua shauri, mashauri yawe ya jinai au yawe ya madai. Hapa ndio tunaelekeza taratibu zote, anatakiwa afanye kitu gani.
Wanaokuja hapa nini kinawatatiza? Wanataka kufahamu nini hasa?
Wengi wanaokuja hapa wanataka kujifunza mifumo ya uendeshaji wa mashauri, na sisi tunawaelimisha kuhusiana na mifumo. Tuna mifumo mbalimbali ya kuendeshea mashauri kama unavyoweza kuona kwenye skrini yangu hapa. Huu hapa ni mfumo wa TanzLII. Ni mfumo ambao wananchi wananufaika nao sana, kwa sababu ni mfumo ambao maamuzi yetu yote ambayo yanatolewa katika ngazi ya mahakama kuu na mahakama rufani yanapandishwa katika mfumo huu. Ni maamuzi ambayo yanatolewa, yani tunapandisha kwa wakati, likitolewa leo tunalipandisha leo. Kwa hiyo mwananchi anaweza akaja, kama ni jina lake basi ataandika jina lake hapo, atasearch kesi, kesi yake itamfuatia. Kama anataka taarifa tu nyingine za kimahakama, labda taarifa zetu tunafanyaje kazi, anaweza akaja hapa kwenye dokumenti zetu, anapata dokumenti zetu zote ambazo ziko hapa. Lakini kuna mfumo unawavutia sana wananchi. Ni mfumo huu hapa. Huu ni mfumo wa unukuzi na kutafsiri mashauri. Ni mfumo ambao unarahisisha sana shughuli za uendeshaji wa mashauri. Ni mfumo ambao unaweza ukanasa sauti ya mtu anayotoa ushahidi ama anaozungumza mahakamani, alafu ukapeleka wenyewe katika maandishi. Huu mfumo ndio umekuja kufanya mageuzi makubwa ya utendaji kazi wa kimahakama hususan katika uendeshaji wa mashauri. Ni kwamba sasa tunaingia mahakama ya kidigitali. Huu mfumo ndio unaruhusu sasa kufungua mashauri na kuendesha kwa njia ya kidigitali. Huu ni mfumo ambao hauruhusu tena matumizi ya karatasi, sasa tunakwenda kidigitali. Kwa hiyo unaweza ukafungua shauri lako kidigitali, linasikilizwa kidigitali na maamuzi yanatoka kidigitali. Na tunafanya sasa tunaunganisha mfumo huu na ule wa kutafsiri na unukuzi kiasi kwamba sasa ukiwa unasikiliza mashauri huku, kama unataka kurekodi basi una click button kule mfumo unaanza kurekodi. Na kama ni mwenendo wa mashauri uta click button utatoka kwenye sauti utaupeleka kwenda kwenye maandishi. Kwa hiyo ni mifumo ambayo ni maboresho makubwa mahakama imefanya na wananchi inawavutia.
Kabisa.
Na sisi haya yote tunafanya kwa ajili ya utekelezaji tu wa ile azima ya mheshimiwa wetu mama yetu Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye aliunda ile kamati ile tume ya haki jinai na ilitoa mapendekezo kadhaa kuhusiana na mahakama.
Mojawapo ilikuwa ni kuboresha ile spidi ya uendeshaji na usikilizaji wa mashauri. Kwa hiyo mifumo hii ndio inatusaidia sana kutekeleza hizo azma.
Mashauri kutekeleza sasa. Na umegusa eneo muhimu kwenye kauli mbiu ambayo inasema nafasi ya mahakama na wadau katika kuboresha mfumo wa haki jinai.
Na wadau, mfumo jumuishi wa haki jinai tuko
Kwa hiyo mko mle mle. Lakini Ndelwa, tangu maboresho haya ya mfumo yaanze katika ule mpango mkakati ulikuwepo wa awali na huu mpya, imeleta matokeo gani?
ndio
Tunaona sawa kuna tija, lakini matokeo gani ambayo yapo?
matokeo makubwa sana. Nikitaka nikwambie tu tulivyokuwa tunaanza maboresho, kwa mfano nikielezea masuala ya mashauri ya mrundikano, tunasema backlog cases. Tulianza tukiwa tuna 16% ya mashauri ya mrundikano. Ninavyoongea mpaka sasa tumeshapunguza mashauri ya mrundikano mpaka 5%. Mwaka jana tulikuwa tuna 6%, mwaka juzi tulikuwa tuna 9%, kwa hiyo imepungua, imekwenda mwaka jana 6%, mwaka huu tuna 1%. Lakini ule muda wa usikilizaji wa mashauri ule, tulikuwa tunaanza tulikuwa tuna siku zaidi ya 300, lakini sasa hivi wastani wa usikilizaji wa mashauri kwa shauri sasa hivi ni siku 84 tu. Na mwaka jana tulipokuwa tunafunga mwezi Disemba tulikuwa tuna wastani wa siku 95, leo tunaongea wastani wa siku 84. Kwa hiyo unaweza kuona haya maboresho ya mifumo ni namna gani yanatusaidia. Na katika kujipima tumeona kwamba sasa hivi tuna uwezo wa kusikiliza mashauri yote ambayo yanaingia katika mwaka huu. Nikikupa mathalan mwaka ulioisha ule tulikuwa tuna mashauri 249,000 ambayo yalikuwa yamefunguliwa, lakini tumeweza kusikiliza mashauri yote ambayo yalikuwa yamefunguliwa. Kwa hiyo tunaweza kwa 100%.
Hongereni sana.
Kwa sasa hivi tunapambana ule mrundikano ambao tulikuwa nao huko nyuma kuweza kuupunguza, lakini tuko vizuri.
Hongereni kabisa. Labda la mwisho sasa, maadhimisho yanabeba ustawi wa haki, umuhimu wa dhana hii ya haki kwa ustawi wa taifa.
Ndio.
Kwa kumalizia sasa, unadhani hii mifumo itasaidiaje sasa ili mwananchi aweze kupata haki? Tena nyinyi mnasema kwa wakati, japo umetuambia matokeo hayo.
Ndio.
Kwa kumalizia na kumkaribisha mwananchi ambaye pengine ni muhimu sana kuja kupata elimu hii na taarifa mbalimbali.
Ndio. Sisi tumejizatiti, tunataka kwamba mpaka itakapofika mwaka 2025 basi kama ni swala la mashauri ya mrundikano tuwe tumeyamaliza, yani yasizidi 2%. Hiyo ndio target yetu ambayo sisi tumejiwekea. Lakini yale mashauri yote ambayo tulikuwa tumeingia nayo kutoka miaka ya nyuma tuwe tumeyakamilisha. Lakini tungependa kwa mfano mahakama za mwanzo kwamba sasa ule wastani wa muda wa kusikiza mashauri upungue chini ya siku 30. Unajua kisheria shauri katika mahakama ya mwanzo iliweka muda wa ukomo wa siku 180 kwa maana ya miezi 6. Lakini mpaka sasa ninavyoongea tumeshafika siku 30. Kwa hiyo sasa hivi tunajipanga twende chini zaidi ya siku 30.
Chini zaidi.
Kwa hiyo tunadhani hii mifumo yote hii inaweza kutusaidia sana katika kufikia hiyo azima yetu ambayo sisi tulikuwa tunaitarajia.
Asante. Sasa mwananchi, hebu nikwambie, muda unaopoteza hivi sasa hapa ambapo nafuatilia makala haya unaopoteza bure. Fika katika viwanja vya Nyerere Square kuweza kupata taarifa hizi mbalimbali, kuweza kujua masuala mbalimbali ya kisheria, lakini maboresho yanayofanyika mahakama ya Tanzania, kwa sababu ni haki na wajibu kwako wewe mwananchi. Bado tupo katika idara hii, lakini tukitoka hapa takwenda kwenye idara ambayo iko kando ya mkurugenzi hapa, na itakuwa ni idara kama ambavyo inakulisha idara ya TEHAMA, nako kuona mageuzi ambayo yamefanyika yamekuwa kwa kiasi gani na tija yake ni nini hasa. Twende pamoja. Baada ya kutoka kwenye idara ya usimamizi wa mashauri, sasa nipo kwenye idara nyingine muhimu sana, na idara hii kwa mtazamaji, hii ndiyo kitovu au mchango mkubwa katika hasa ule mpango mkakati wa maboresho ya mahakama Tanzania, hasa upande wa maendeleo ya kusikilizwa kwa mashauri kwa wakati na haki. Kwa hiyo tutakuwa kwenye idara hii ya TEHAMA na mwenyeji wetu ni afisa TEHAMA Madam Amina Ahmad Saidi. Kwanza nianze kwa kumpa hongera sana kuja kwenye maadhimisho ya wiki ya sheria.
Asante sana, nashukuru.
Unayazungumziaje kwanza maadhimisho yenyewe?
Maadhimisho ni mazuri, watu wameitikia kwa wingi na wanakuja kupata elimu mbalimbali, kwa hiyo tunafurahishwa kwa kweli.
Nini nafasi ya TEHAMA katika maboresho yanayofanyika na mipango inayoonekana inatekelezwa ya kuboresha mahakama ya Tanzania?
TEHAMA imesaidia mchango mkubwa sana katika kuleta haki kwa wakati kwenye shughuli za mahakama ya Tanzania. Tukizungumzia mfumo wa kielektroniki wa usajili na usimamizi wa mashauri, huo tunasema umeweza kuokoa gharama na muda kwa wananchi. Tukizungumzia sasa hivi Mwananchi hana haja ya kufika mahakamani kusajili shauri. Popote alipo anafungua akaunti, anasajili shauri. Na hata kama ana udhuru, yuko mbali na anahitajika kufika mahakamani, basi tuna mfumo unaitwa virtual court. Anaweza akashiriki mahakama inavyoendelea hata kupitia video conferencing. Kwa hiyo inapiga ni hatua kubwa sana. Lakini hata hivyo mwananchi atakapohitajika pia kuleta nyaraka fulani, shauri linaendelea, lakini kuna oda ya mahakama, leta nyaraka nyingine, hana haja tena ya kuchukua nyaraka na kukimbia kusafiri kwenda mahakamani. Online kabisa atafungua akaunti yake, ataingiza nyaraka na moja kwa moja itafika mahakamani bila shaka yoyote kabisa. Kwa hiyo tumepiga hatua kubwa sana.
Ipo mifumo ya aina gani?
Tuna mifumo mingi, lakini mfumo mama ni mfumo wa usimamizi wa mashauri unaitwa Electronic Case Management System. Huo tunafanya kupokea mashauri, yanasikilizwa na mpaka atakapomalizika. Lakini mfumo mwingine ni wa kusikiliza mashauri. Huo tunafanya kusikiliza mashauri kupitia video. Kama ambavyo nimesema, haikulazimu kufika mahakamani. Unaweza ukakaa popote ulipo, kesi iko Mwanza na wewe upo Dodoma, si lazima kusafiri. Wakati mwingine tu tunakuconnect kupitia video na unaweza kushiriki mahakama na ukatoa ushahidi kama kawaida.
Na mnajivunia nini tangu mfumo uanze kuboreshwa?
Tunachojivunia cha kwanza kabisa tumeokoa muda. Muda kwa sababu kama ninavyosema, ule muda ambao ilikuwepo utoke kusafiri kutoka sehemu moja kwenda nyingine na kufanya shughuli fulani fulani za mahakama tumeweza kuupunguza kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia tumeokoa gharama. Tumeokoa gharama za wananchi hususan za kama vile kusafiri, vitu kama hivyo. Lakini kingine tunachojivunia sisi TEHAMA ni kuwezesha kuondoka kwenye jalada gumu kuja kwenye jalada laini. Itakumbukwa ya kwamba tunatumia majalada ya kawaida kabisa. Jalada la mahakama unafunua, unafunua mpaka jalada linapoisha. Lakini sasa hivi tuna digital file. Digital file maana yake mteja analeta nyaraka zake kufungua kesi online. Hakimu au waheshimiwa majaji ile mienendo wanaiandika kupitia mfumo. Kesi ikishamalizika, hukumu inaandikwa kupitia mfumo. Kwa hiyo mwisho wa siku unapata jalada laini. Kile ambacho kilikuwepo kwenye jalada gumu sasa hivi tunakipata kwenye mfumo. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana na tunajivunia sisi TEHAMA.
Kabisa. Ya labda wanaokuja hapa wana Dodoma, wa Tanzania kwa ujumla, nini wanataka kujua kwenye hii mifumo? Nini hasa wanauliza, wanahitaji kujua, mnajifunza kwao na nyinyi mnawaelimisha?
Wateja wengi tunaopokea hapa kwanza wamefurahia kurahisishiwa. Wateja wengi tunaopokea hapa wanakuwa hawapendi kusafiri kufuatilia nini kinaendelea kule mahakamani. Kwa wengi wanapenda tuwatengenezee, tuwaelekeze namna ya kutengeneza account. Na wengine tunaowapokea hapa tayari walikuwa na account lakini wamesahau namna labda ya kuingia, namna ya kufanyaje. Kwa tunatoa elimu hiyo. Wengi sasa hivi wanataka mashauri kuyasajili wenyewe wenyewe kabisa. Kwa hiyo sisi hicho ni kitu ambacho tunajivunia na tunakifurahia kwa kweli. Tunakifurahia sana.
Basi Madam Amina, tunatoka hapa lakini hatuwezi kutoka bure. Kuelekea sasa siku ya sheria nchini, ujumbe wako ni nini kwa wananchi na tutarajie yapi makubwa katika maboresho, pengine unakuja mpango mpya kuanzia 2025?
Ndio. Ndio. Hatuna muda mrefu tangu tumeanza mfumo wetu wa Case Management System. Tumeanza mwezi Novemba mwaka jana. Kwa hiyo bado tuko kwenye muda wa kuangalia mfumo wetu, performance yake na mafanikio yake. Lakini wito kwa wananchi na wadau waendelee kutumia mfumo wetu. Hapo ndipo sisi tutaweza kufahamu nini kingine kinahitajika zaidi, kwa sababu mafanikio tulionayo mpaka sasa tu ni makubwa. Tunatamani kuona wananchi wanatumia na sisi tuweze kuangalia ni vitu gani vipya tuvilete hapo baadaye. Lakini mpaka sasa hivi mfumo umegusa maeneo yote muhimu ambayo mahakama kwa ujumla ilikuwa inahitaji na kuyatarajia.
Kwa kiwango gani watu wanatumia mpaka sasa hivi tangu mwanzo, ingawa ni muda mfupi?
Ndio, ni kiwango kikubwa kwa kweli, ni kiwango kikubwa, ni ngumu kusema idadi, lakini ni kiasi kikubwa sana wananchi wanatumia. Bahati nzuri ni kwamba awali ilikuwa inaonekana maadvocate labda peke yao ndio wanaweza kutumia mfumo, lakini kwa sasa hivi tunajivunia sana hata wananchi wa kawaida wenyewe kupitia akaunti zao wanaweza wakasajili mashauri. Kwa hiyo ni kwa asilimia kubwa kwa kweli.
Naam, ndio mwenyeji wetu Amina Ahmad Said. Huyu ni afisa TEHAMA Mahakama ya Tanzania kutoka kituo jumuishi masuala ya familia Temeke, Dar es Salaam. Tulikuwa hapa tukizungumza kuhusiana na maadhimisho ya wiki ya sheria nchini kuelekea kilele cha siku ya sheria nchini Februari mosi 2024, na kikubwa umeweza kupata mwananchi, umeweza kuelewa angalau, lakini cha msingi ni wewe kufika katika maadhimisho haya, ingia katika idara hii uweze kupata taratibu mbalimbali kama alivyosema Madam Amina, na kikubwa ni kwamba tunaelekea katika uchumi wa kati wa juu. Kwa hiyo utakaporahisishiwa kupata huduma za mahakama, kutendewa haki katika masuala mbalimbali, basi wewe mwananchi kama alivyozungumza, itakupa muda mzuri wa kuweza kufanya shughuli za uzalishaji. Sisi hatuna la kuongeza. Mimi ni Godfrey Kusolwa Ndalini Media, popote tunakufikia na tumekita kambi katika maadhimisho haya ya wiki ya sheria nchini yaadhimishwa kutoka katika viwanja vya Nyerere Square jijini Dodoma.
Mahakama Tanzania tunakwenda kidigitali. Sasa mambo ni fresh, ni fresh, ni fresh. Chap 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 chap. Ni kweli mahakama mtandao imerahisisha